Yes, bwana, today ni tarehe 23 ya mwezi wa pili 2021. Karibu tena kwenye Bona Story, sehemu ambayo waga na kukusanyaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii na huko sehemu mbalimbali kuanzia kitaani na sehemu nyinginezo. So on the MRC ni timu mwanasheria kutokea huko kwetu Swahilini, Vida Mswahili kule Instagram unaweza kunipata hivyo. Sasa bado Harmonize bado yuko kwenye upepo wake, unaelewa hilo bado yuko kwenye upepo wake. Tunatambua kwamba wiki iliyopita tulimuona Harmonize ametrend sana kuko kwenye mitandao ya kijamii, ukianzia kwanza kwenye penzi lake kati ya yeye na Kajala, lakini pia baada ya hapo tukamwona ametrend pia kwenye kesi ambayo ilikuwa inamwandama Rayvanny pamoja na Paula, kwamba Harmonize alilishikilia lile swala bango na alionekana polisi akiwa na Kajala Masanja. Mwisho wa siku akaandika waraka mkubwa sana kwenye Instagram yake akiwa anamshutumu Rayvanny na vitu kama hizo. So watu walikuwa wanazungumza mengi, lakini bado Konde Boy Jeshi Tembo Harmonize kutokea pale Konde Gang bado anazidi kutrend na upepo wake. So siku jana bwana, ndugu yangu alikuwa anafanya party nyumbani kwake, na hii party aliipa jina la HQ party. So sijafahamu nini maana yake ama kirefu cha neno HQ party, kwa sababu nimejaribu kumtafuta muhusika mwenyewe Harmonize, lakini simu zimekuwa haziiti. Sasa hatujajua kama brother katublock wa Mbeya wa mji ama ni aje ni aje, lakini kwamba nitajaribu kumtafuta ili mradi atuelezee. So Harmonize aliweza kuonesha jeuri ya pesa kwenye hii party yake ambayo ameifanya. Umeona, si kama unanielewa kwamba Harmonize aliwaita kwanza wasanii wake ambao wapo kwenye gang yake, pia viongozi kuanzia manager wake pamoja na mabosi zake kina Jembe ni Jembe na watu wengine ambao wapo pia kwenye gang yake. So kulikuwa kuna party ambayo ilikuwa inaendelea. Sasa tuelewi hii party ni ya nini, ama walikuwa tu wanafanya party kwa kushukuru, kwa sababu tunajua hivi sasa ametoa ngoma na Angela na tayari ameshafanya media tour, ameshazunguka kwenye media tofauti tofauti. Kwa hiyo Konde Boy bwana akatuoneshea dharau nyingi sana baada ya kutuonesha mjengo ambao anaishi, swimming pool, you know what I'm saying, mikuku, unajua hizo minyama minyama, mindizi nini. So ilikuwa ni bonge moja la party ambalo alikuwa analifanya Harmonize. Mswahili nikasema kwamba why nisikujuze wewe mtazamaji wangu wa BonaTV siku ya Jumanne, kwa sababu watu huaga wanailaumu hii siku kwamba ni siku mbaya sana. Wafanyabiashara wengi huaga wanasemaga Jumanne sio siku nzuri, unaelewa hiyo, ila tutambue tu Jumanne ndio siku ambayo iliumbwa moto. Kwa hiyo hii siku kuwa mbaya tusijilaumu sana. So hebu itazame hivi video clip ambavyo Harmonize alipokuwa anafanya hii party yake. So aliweza kuviposti kwenye Insta story yake, kwenye page yake ya Instagram huko. Swahili nikapitia pitia pale nikavichukua ili mradi nikujuze wewe mtazamaji wangu, tuzidi kujua kwamba ni nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, nini ambacho kinaendelea kwa wasanii wetu wa Bongo, na nini ambacho kinaendelea nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. On the MRC nilikuwa niite Vida Mswahili, mwanasheria kutokea huko kwetu Swahilini. So hicho ndio kilichokuwa kina trend. Hebu tazama kwanza alafu nitakwambia.
I tell her, baby, you know me better, so please don't worry.
Bwana, hilo ndo bata ambalo Harmonize alikuwa analifanya huko nyumbani kwake, na kama ulivyoona ni vibe ilikuwa ni kubwa. Kama ulivyoona pia alikuwa hakuwa anasikiliza miziki yake tu yeye mwenyewe, bali alikuwa anasikiliza hata miziki ya wasanii wenzake mbalimbali. So ni kitu kizuri kwa Konde Boy. Hivi sasa anaonekana kwamba ameweza kusimama mwenyewe na bado analisongesha game toka alipotoka WCB. Anaonekana bado hayupo kinyonge, yani Hamo, na ndio maana anajiita jeshi mwenyewe Tembo, kwa sababu bado analiendeleza jaramba vizuri kabisa, na tunaona toka ametoka WCB hatujamuona akitetereka kijana kwa namna moja ama nyingine. So usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kubonyeza alama ya kengele ili kuzipata zile notification mingi sana ambazo zinakuwa zinatokea hapa hapa BonaTV. Ila usiache kulike, comment na kushare pia, au sio? Ila usiache kutufollow kwenye peji zetu za kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama BonaTV. On the MRC ni Vida Mswahili, Instagram tunapatikana hivyo. Usiache kunifollow. Have a nice day. Yeah.